Wa Kenya una nini unainuka sana, na barabara ya Mombasa Road sasa hizi inafaa kuwa imepanuliwa sana, lakini unakuta kwamba sababu ya uzembe ulio katika serikali, uzembe ulio katika viongozi, unakuta kwamba hata mabarabara peke yake hayafanyiki. Magavana ambao wanafaa kusupervise mabarabara ndani ya nini ya area zao. Kuna barabara inaitwa Kangundo Road. Kangundo Road ni barabara ambayo iko katika capital city. Barabara
Mpenzi mtazamaji, karibu tena na Mkenya Mzalendo. Leo hii inaaminika kwamba ameweza kufile petition ya kuweza kuhakikisha kwamba katiba inawaruhusu Wakenya kuweza kuwasimamisha kazi wale ma governors na president pia kama hawaendani na kile ambacho waliwachagulia ama hawaendani na manifesto. Na Sifuna pia ameonekana akizungumza akisema kwamba iwapo kama imefikia Wakenya na Wakenya wakaona kwamba sisi senators na viongozi wengine tumefail Wakenya kuweza kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi, kama imefikia Wakenya wao wenyewe kwenda kwa koti, basi ni kumaanisha mambo si mazuri na kule tunaelekea mambo hayatakuwa mazuri zaidi. Leo hii tunaye Bishop Israel, hebu atuzungumzie kwa sababu wamekuwa ni viongozi wa dini pia ambao wamekuwa wakiangazia sana uongozi wa hapa Kenya na kupeana mwelekeo twaenda wapi kama taifa. Karibu sana Bishop.
Asante sana, nawakaribisha mahali hapa katika jina la Yesu. Naona nitazama pote ulimwenguni, nakaribisha hapa katika mjadala huu. Kwa kweli naona kwamba governors wanachaguliwa na wananchi, na wanapochaguliwa na wananchi, kazi wanayofanya wanafanya kwa niaba ya wananchi. Na tatizo kubwa kwamba gavana anapochaguliwa na wananchi, anapofika pale, yeye hafanyii wananchi kazi, anaanza kujifanyia yeye mwenyewe, anaanza kufanya vile ambavyo anavyoona ni vizuri, na anafanya mambo yake tu ambayo yanamfaa yeye, na wengi wao wanapoenda pale wanaenda kufyonza pesa za umma, na utakuta wengine hata kwenye manini utakuta watu wengine katika nchi za ng'ambo wameweza hata kununua manyumba huko na wamefanya mambo ambayo ni mambo ya ajabu ya mamilioni ya pesa kule nje, lakini watu wanaohudumia wako na shida. Tukitumia kama mfano wa Nairobi County. Nairobi County, wakati tulipochagua mtu anaitwa Sakaja, tulimchagua tukijua kwamba atatufanyia kazi, na tukamuona kwamba wakati alipoanza alianza na mbwembwe nyingi sana za kuonyesha Wakenya wana Nairobian kwamba tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, lakini napoona kwamba alipoingia amegeuza Nairobi imekuwa kama sasa nini, imekuwa kama slums, kama Nairobi City. Ukiangalia sasa kila mahali kuna vibanda ambazo zinapaswa hata zipaswi kuwa city nini kwenye city center, unakuta sehemu yote ya Nairobi ambayo kuna nafasi kumejazwa vibanda, kumejazwa vibanda, vibanda, vibanda. Sasa Nairobi town sasa hata hadhi yake imeshuka chini sana, imegeuka, imekuwa kama slums. So Nairobi si ile the same Nairobi ambayo tulipenda kitambo. Na unaangalia hata sehemu nyingi nyingi katika Nairobi hii unakuta kuna sehemu nyingi ambazo takataka hata zimejaa katikati ya nini ya kijiji, inaenda kama pipeline. Pipeline unakuta sasa takataka, hata kuna mtaa mmoja tu unakuta sasa sehemu moja tu ya manyumba pale ndio sehemu ambayo inatupa katikati ndani ya nini ndani ya estate. So Nairobi imegeuka imekuwa kama slums. Nairobi imegeuka imekuwa hata kama ni sewage. Nairobi imegeuka unakuta hata maji ya sewage inapita hata kwenye barabara. Angalia hata vibanda peke yake, angalia hata kampuni zote zikiangalia kama kampuni za nini ambazo zinafanyiwa kazi, mara yale maji badala ya yaelekezwe kwa sewer yanaelekezwa katika barabara za watu. So na unakuta kwamba kwa sababu tu wale watu wana pesa wanaweza enda waone governor, wanampatia kitu kidogo, governor yuko tu pale kwa ofisi, hakuna kitu ambacho anachofanya. So magavana wengi wamezembea katika cash, na mimi nina support huu mswada huyu huu wa nani wa Senator Sifuna kwamba magavana waweze kuwajibika kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wamewachagua. Iwapo ukifika mahali waone kwamba huyu gavana hatusaidii ama amekuwa kama mtu binafsi, wawe na uwezo kwamba wa kwenda mahali pale na kwenda kumtoa kwenye kiti, na nafikiri itasaidia sana magavana waweze kufanya kazi katika nchi ya Kenya.
Sababu unapoona gavana ambao walienda pale, wengi wao walipeleka tumbo zao pale kwenye nini, kwenye serikali, na tumeona maendeleo. Kwanza kama kumekuwa na worst governor ni ambao wako kwa sasa, kwa sababu badala ya kusaidia nchi ya Kenya, badala ya kuleta maendeleo katika nchi ya Kenya, wameenda tu kujaza matumbo yao. So ni jambo ambalo limeathiri sana maendeleo katika nchi ya Kenya. Ukiangalia hata mtu ambaye anapoangalia hata huyu gavana wa kule kunaitwa sijui ni Marsabit ama Samburu, gavana wa Samburu. Gavana wa Samburu unakuta imagine kabisa anatenga pesa ati za kwenda kulisha wanyama. Pesa bado zingesaidia wananchi, wananchi wanateseka kule, lakini anatenga pesa ati ya kwenda kulisha wanyama, wanyama wa porini kule. Wanyama wa porini wanakula nyasi, wanyama wa porini wanakula matawi, lakini itakuwaje tangu zamani wanyama ambao wanajua wanakula vyakula vya mwituni wanatengewa chakula kama wanyama? Sasa imekuwa kwamba magavana wamekuwa wametafuta kila namna yote ya kupora pesa, na wengi wao wanapoongea sasa, wengi wao ni billionaires, wengi wao ni billionaires na waliingia pale kama hawana chochote. Wengi ni matycoon kama wakina nani Sakaja, they are billionaires now. Na kwa muda mfupi tu ambao wameingia mahali pale, lakini ile mali imepatikanaje kwa muda mfupi? So ni vizuri kwamba pia wananchi kwamba huu mswada uweze kupitishwa kwamba mwananchi awe na haki ya kuweza pia kumwondoa gavana ofisini wakati anaenda kinyume na matakwa ya mwananchi.
Wafikiria viongozi wa Kenya wameshindwa na kazi yao ambao Wakenya waliwachagulia kulingana na manifesto ambao walikuwa wanawapa. Kama Mkenya amekaa pahali anaona kwamba hii serikali haiendeshwi vile Wakenya wangetaka kuendeshwa, na wao wanachukua hatua mikononi mwao, wadhania kama taifa tuelekea wapi?
Taifa na kwa wakati huu nafikiri imepoteza mwelekeo, na ukiangalia hata kuanzia juu kabisa, nafikiri Kenya tuliokuwa tunatarajia si Kenya sasa. Kenya ingelikuwa inaendelea vile ambavyo Uhuru alikuwa ameifikisha, nafikiri ingekuwa imeenda vizuri sana. Kwa saizi hatufai kuwa na congestion kwa nini katika barabara za nini za nchi ya Nairobi. Kwa sababu unaona sasa Nairobi barabara zote ziko na congestion. Ukienda Mombasa nini, ukienda Mombasa Road. Mombasa Road nenda tu kidogo tu ukute tu kajam lori moja tu imeharibikia barabarani, utakuta na Mombasa Road unaweza kaa kwa jam more than 6 hours. Kuna wakati nimekaa pale Mlolongo kwa jam 6 hours, hakuna nambari, kwa sababu ni lori moja tu imeharibika kwa barabara. So unakuta kwamba barabara pia ya Mombasa Road kwa sasa nafikiri haipaswi kuwa vile ambavyo wanaweka ati two lane pande hii two lane. Nafikiri barabara ya Mombasa Road unafaa kuwa upande mmoja almost kama six lane mahali ambapo Kenya imefikia, kwa sababu sasa ni barabara ambayo inaenda capital city na barabara ambayo nini inafanya uchumi wa Nairobi wa Kenya unainuka sana. Na barabara ya Mombasa Road sasa hizi inafaa kuwa imepanuliwa sana, lakini unakuta kwamba sababu ya uzembe ulio katika serikali, uzembe ulio katika viongozi, unakuta kwamba hata mabarabara peke yake hayafanyiki. Magavana ambao wanafaa kusupervise mabarabara ndani ya nini ya area zao. Kuna barabara inaitwa Kangundo Road. Kangundo Road ni barabara ambayo iko katika capital city. Barabara yote ni one lane. Unaweza kaa kwa ile barabara wakati mwingine ukitafuta nafasi ya kupita hakuna, maana barabara imekuwa congested kabisa. Na si kusema kwamba nafasi iko, lakini yule waziri ambaye anafaa kusimamia nini barabara amelala tu usingizi. Hata mimi nasema hata saa hizi hatuelewi waziri wa barabara Nairobi. Hata saa hizi ukiuliza nani waziri wa barabara, hakuna mtu anayemtambua Kenya, hakuna mtu anatambua waziri wa barabara ni nani. Kwa hivyo viongozi wa Kenya sasa wamezembea. Wale ambao walienda pale walienda kwa sababu tu wa tumbo zao wenyewe, hawakwenda pale kwenda kusaidia wananchi, na ndio unakuta sasa miswada yote wanapitisha kwa sababu ya kile ambacho wamepewa. Hawakwenda kuwakilisha wananchi, wanaenda kuwakilisha matumbo zao. Ndio unakuta hata miswada inayopitishwa sasa ya kumgandamiza mwananchi. Na utakuta saizi sheria inayopitishwa haipitishi kwa sababu imemshirikisha mwananchi, inashirikisha tu watu wenye matumbo, watu ambao ni wafisadi.
Ukiangalia katika wizara zote, hata wale ambao kuanzia hata wizara ya leba, na mimi nafikiri kama kuna makosa makubwa ambayo imefanyika sana ni mtu mmoja kukaa katika wizara ya leba karibu century, more than 10 centuries, eh? Vipindi kama nafikiri kama mtu hawezi kukaa katika wizara moja miaka 40, mtu mmoja miaka 40 katika nini, katika wizara moja, wizara ya afya. Nafikiri sasa ni kugandamiza hata nafasi za watu wengine vijana katika nchi ya Kenya. Nafikiri vijana pia hawaonekani kama watu katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo sasa viongozi ambao wameingia mahali pale kama kuna wakati ambapo Kenya imechoose viongozi ambao ni worthless, ni wa kipindi hiki, this time.
Wakati huu tunaona Wakenya wanachukulia kila kitu mikononi kwa sababu serikali imeshindwa kuweza kutimiza ama kuangalia matakwa yao, lakini serikali za hapo nyuma hatujaiona kitu kama hii. Ni kumaanisha kwamba watu ambao kizazi kipo kwa sasa ni kizazi ambacho hauwezi ukakidanganya. Wanajua sheria, wanajua haki yao, wanajua kile ambacho kinafaa kifanyike.
Nafikiri unapoangalia katika dunia nzima, kama kuna kizazi ambacho kimezaliwa na akili kubwa sasa ni kizazi hiki kinaitwa cha Gen Z. Na Gen Z nafikiri kwamba ni kimefungua watu Gen Z, au kimefungua vijana wengine duniani, dunia nzima macho, na kikaonyesha kwamba kinaweza pigania demokrasi katika dunia mzima. Kama kuna kizazi ambacho kimefunguka macho ni hiki cha vijana wa nchi ya Kenya. Na vijana wa nchi ya Kenya si kwamba hawawezi buni nafasi, hata wenyewe wanaweza kubuni nafasi, lakini unakuta kwamba hao ni vijana ambao maoni yao hawasikizwi. Vijana wa Kenya wanaweza tengeneza hata ndege, vijana wa Kenya wanaweza tengeneza hata gari ya moshi, vijana wa Kenya wanaweza tengeneza hata gari, lakini badala ya kuwa motivate unakuta sasa wale ambao wako pale wazee wanajaribu sana jinsi ya kuwaweka kando ama ya kupuuza mambo yao. So nafikiri kama vijana wangeweza kuwa motivated katika nchi ya Kenya, nchi ya Kenya ingekuwa mbali sana, ingekuwa hata imefikia kiwango walikuwa wanasema ya Singapore. Na Singapore itafikishwa na wazee, Singapore itafikishwa na vijana, lakini unakuta kwamba wazee ndio wanakatalia tu pale, wazee tu ndio ambao wanazidi tu kufyonza pesa za nchi, ndio ambapo wanafyonza hata nafasi za vijana. Sasa unakiangalia kama juzi mtu mmoja ambaye amekuwa akikosoa watu, huyu nini sijui governor alikuwa ni Senator Mandago. Mandago, kama kuna mtu ambaye hapaswi kuzungumza kwa niaba ya Wakenya ni Mandago, kwa sababu Mandago ni mtu ambaye amevuja nafasi za vijana. Ni mtu ambaye badala ya kuencourage vijana ana nini baada ya kuencourage vijana ni mtu anavunja moyo. Na imagine kuvunja moyo vijana, almost maelfu ya vijana, vijana ambao wanapaswa kuwa nje wanafanya kazi, lakini unakuta kwamba hizo pesa zote zinaenda kwa mfuko wa mtu mmoja. So viongozi wengi ambao wako Kenya saizi ni viongozi ambao hawaoni umuhimu wa vijana wako walio sasa. Na hao vijana ambao kwa sasa umezaliwa ukiwa werevu sana, chochote kinachofanywa wanaelewa kila kitu. Vijana wa sasa wanaelewa hata budget ya Kenya inapaswa kuwa pesa ngapi. So wakati unapokuta kwamba Kenya pesa zinakuwa misused, ni kitu ambacho kinauma vijana wa sasa sana. Pesa ambazo zingewasaidia kwa miradi ya hapa na pale, lakini zinafyonzwa kwa kitu kimoja. Unakuta tu barabara ambaye ingeweza kujengwa na pesa ambazo ni labda kama ni 2 billion, Kenya inawekewa labda kama 20 billion. Kwa hiyo nafasi pesa zingine zinaenda kwa mifuko ya watu binafsi. So vijana waliko wa sasa wanapoangalia namna hii ni kitu ambacho kinawaudhi sana, na nafikiri ni vigumu sana itakuwa ni vigumu sana kumweleza kijana wa sasa ati ya kwamba sasa yeye avotie serikali ya sasa anapoona venye amegandamizwa. Ni vijana wachache tu ambao wako na njaa, ambao wanaitwa wanapewa 200, wanaanza kusema serikali ni mzuri, na kwa sababu wasipoipokea 200 watalala njaa.
So utakuta kwa sababu ya kuwa na njaa tu akipewa na 200 anasema serikali ni mzuri, oh, rais ni mzuri, kwa sababu tu ile 200 ambayo anapatiwa, na wengine wanapatiwa 200 wanaenda kutupa mawe, wanapatiwa 200 wanaenda kupiga wenzao kwa sababu hawana kitu cha kukula. Kwa hivyo anakubali 200 ambayo kwenda kupiga wenzao. So unakuta nao serikali iliyopo sasa, na mimi nifikiri vizuri kwamba wangeangazia sana masuala ya vile ambavyo wataiweza kupeleka Kenya in another level, lakini wamezembea kwa njia kubwa.
Labda tukimalizia, kuna wale ambao wangependa kuzungumza na wewe.
Nasema kwamba mimi unaponipigia usinipigie kwa sababu ya siasa. Mimi si mwanasiasa, lakini mimi natoanga mwongozo wangu kwa sababu mimi Mungu amenipa hiyo neema ya kwamba niweze kuongoza watu wote kanisani na hata nje ya kanisa na kuwapatia mwelekeo na mambo yote tunayofanya Kenya, katika nchi hii, elewa kwamba maisha nayo ni spiritual, na siku tusipomruhusu Mungu pia tutuongoze, nafikiri tutaenda the opposite direction. Kwa hivyo kila kitu tunachofanya hata katika serikali, nafikiri ni vyema tuweze kumuhusisha Mungu. So Mungu awabariki sana. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.